Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza.
Kila jambo katika maisha huwa lina maandalio. Mwambie jirani, kila jambo kwenye maisha huwa na maandalio. Wangapi walipokuja kwenye ibada, walipotoka nyumbani kuja kwenye ibada asubuhi, walifanya maandalizi mbalimbali? Punga mkono wako namna hii. Labda ulipiga pasi, ukanyosha, ukaweka nguo zako vizuri, si ndio? Ukaweka kitabu chako vizuri, ukaweka Biblia. Wangapi walifanya hivyo? Okay. Swali la msingi, kwa nini ulifanya maandalio ya namna hiyo? Kwenda ninatakiwa niwe na muonekano. Hivyo katika ulimwengu wa roho pia tunapozungumzia sadaka, sio tendo la emergency, sio swala la kukurupuka, maanake ni swala lenye maandalio. Sasa pamoja na kwamba tunamsoma Ibrahimu, baba yetu alikuwa ni mtu mkuu sana, na tunamsoma kama baba wa imani, yani ndio mwanzilishi wa imani hii tulionayo. Haleluya! Lakini yeye chanzo chake cha baraka hakikutoka mahali pengine, bali kilitoka kwa mtu mmoja aliyeitwa Melkizedeki. Mtu huyu alikuwa ni mfalme, lakini Bwana alikuwa amempaka mafuta ya kikuhani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa amempaka mafuta ya nini? Ya kikuhani, maana yake ya kitumishi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Ibrahimu alipokutana na mfalme wa Salemu, yani Melkizedeki, alipomtazama akamwona kwamba anapaswa kupokea sehemu yake ya kumi. Na alipotoa sehemu ya kumi ya zile nyara zote alizoziteka, alipoziweka pale miguuni pake, alipomtamkia baraka, ndipo tunaposoma utajiri wa kutisha ukatokea kuanzia hapo. Kwa kinyume na hapo haukutokea utajiri wa namna yote, ulianzia pale alipotambua kwamba huyu na kuhani huyu sio kuhani tu, bali ni kuhani mwenye sura ya nani? Sura ya Mungu. Kwa sababu Biblia inasema mfalme wa Salemu huyu Melkizedeki alikuwa ni mfalme wa milele, ibeba ile image ya Mungu, ile sura ya Mungu ndani mwake. Kwa yeye alipokuwa akipokea sehemu ya kumi, alikuwa akipokea kwa niaba ya nani? Pigie Yesu makofi mengi sana. Kwa hiyo nakufundisha nini? Uweze kuona ijapokuwa Ibrahimu ni maarufu sana kuliko Melkizedeki, lakini neema ya kufanikiwa Ibrahimu ilitoka kwa Melkizedeki mfalme. Haleluya. Kwa hiyo kuhani yeye neema yake amepewa kupokea sehemu ya sadaka.